Kwa hivyo Roho wa Mungu ameamsha neno hili ndani ya maisha yangu, bali tutalishiriki leo, na nimelipa kichwa cha ujumbe huu, ama kichwa cha ujumbe, kichwa hiki ama title ya ujumbe wetu wa leo ni Ibaada na Mwabuduo Halisi. Ibaada na mwabuduo halisi. Na tunapoendelea kulishiriki neno la Bwana kwa huo muda ambao Roho Mtakatifu ametupa kuwa hapa, tutapata kufahamu mwabuduo halisi ni wa aina gani. Amen. Bwana asifiwe. Tutapata kujua kwamba mwabuduo halisi anakaa vipi, anakaaje. Amen. Na Bwana atatusaidia. Maana tunapokuja kwa ibada ni vizuri ukapate kujua pia kama wewe ni mwabuduo halisi ama si yule halisi. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwabuduo halisi inampasa kujua ibada inatoka ndani yake. Isiwe ni ibada tu imeandikwa, lakini mwabuduo halisi anastahili kujua, inampasa kujua ibada inatoka ndani yake. Hiyo iweke kwa akili yako vizuri unapoendelea kwa somo letu la leo, na Bwana atatusaidia sana. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana mlango wa 4. Yohana Mtakatifu, tutasoma mlango wa 4. Tusoma kuanzia mstari wa 23 na 24. Vifungu viwili ambavyo vitatupatia mwongozo wa somo letu la leo, na Bwana atatusaidia. Naomba mchungaji Gideon, naona kuna kipaza sauti, atatusaidia kusoma na Bwana atatubariki. Karibu some neno la Bwana.
Mstari wa 23.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo ipo sasa, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hilo Bwana Yesu alilizungumza na yule mwanamke pale kisimani. Anaitwa mwanamke Msamaria. Jina lake halijatajwa, aliitwa jina la mji wake ama nchi yake. Kama vile wewe unaweza itwa Mkenya tu, kwa maana pengine mtu hajui majina yako, unaonekana mwanamke Mkenya. Na huyu Yesu akazungumza na huyu mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akizungumza na huyu mwanamke Msamaria pale kisimani, alikuwa huyu mwanamke amejieleza, anaonyesha anajua kanuni za ibada ama sheria za ibada za mji wao ama taifa lao ama kabila lao. Alikuwa anajua kanuni za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kujua kanuni za ibada kumbe haina mguso sana. Ndiposa Yesu akamwambia, saa inakuja na sasa saa hiyo ipo, ya kwamba wale wamwabuduo Baba imewapasa wamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe akamwambia, alipomwambia hivyo ndio akamwambia Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu, wanaomwabudu Baba katika roho na katika kweli. Yeye alikuwa anajua kanuni fulani ya kwamba alikuwa wanastahili waabudu katika mlima fulani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawa na Yesu anamuelekeza ya kwamba kuna wale ambao wanaabudu Mungu wao katika mlima fulani, na wengine wanasema mahali pa ibada ya sawa ni huko Yerusalemu. Huko ndiko kuna mahali pa kuabudu pamejengwa. Lakini Yesu akamwambia kitu tofauti. Amen. Kando ya kwamba unajua mahali pako pa ibada, lakini akamwambia siku inafika ama saa inakuja na saa hiyo imeshafika, ya kwamba wale wamwabuduo Baba imewapasa kumwabudu Baba katika roho na katika kweli. Hao ndio wanaitwa waabuduo halisi. Amen. Bwana asifiwe. Wanaoabudu Baba katika nini? Katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha wakati ambapo unaenda kumwabudu Mungu ama umejipeana kwenda katika ibada na ndani yako hakuna msukumo wa roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hutaabudu katika kweli, utaabudu kama sheria ilivyo, lakini ndani yako hakutakuwa na ule ukweli. Amen. Utakuwa mwabuduo wa kawaida, unafanya kitu kama mazoea, lakini ndani yako hakuna msukumo. Amen. Na kumbe huu msukumo ukiwa ndani yako, ukiwa ndani ya mwabuduo, atamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Maana Bwana Yesu asifiwe, tunapomwabudu Baba katika kweli. Amen. Unapoenda mahali pako kwa ibada, ikiwa moyo wako ndani yako umesukumwa kufanya ibada, hautakuwa mwabuduo wa uongo. Bwana asifiwe sana. Tumekuja kujua wakati ambao tunaendelea kutumika ya kwamba hata wengine wanakuja kanisani, lakini si mwabuduo halisi. Ibada haiko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambapo ibada haiko ndani yake, huyo mtu amesukumwa na sheria ama kigezo fulani ambacho anakifuatilia. Nimejiunganisha na huu ushirika kwa sababu moja mbili. Amina. Bwana asifiwe. Na wengine kwa sababu nyingine ambayo nasikia kabisa inanikwazaga ni kwamba amejiandikisha kwa ushirika ili akifa azikwe vizuri. Amina. Huyo naye ni wa aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja amejiunga na ushirika, anakuja kuabudu mahali fulani, hata pengine ni kama hapa, lakini anatamani tu siku ile ambapo kwake kutakujwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwake kutakujwa. Na yule mtu anabisha hodi kila mahali, aone watu nao wanamkujia, lakini ndani yake ule ukweli wa ibada haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha mtu aliye na ukweli wa ibada ndani yake, vile anavyofanya hufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye anajiunga na ushirika ili siku kwake kukikujwa akujiwe na wapendwa. Haleluya. Mnashangaa, kwani hamjui watu kama hao wapo hata hapa? Bwana Yesu asifiwe. Utampata kwa jina, imeandikwa kwa kitabu cha grupu fulani, lakini kwa hiyo ushirika hapatikani. Sasa naanza kukueleza upate kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kukiambiwa kunatolewa kitu fulani, kwa maana kunafanyika jambo na hiyo grupu, atatuma 50 bob yake, atatuma 200 yake, atatuma hata 500 yake, lakini watu wakikutana hayupo. Niulizie, je, wewe ni huyo? Bwana Yesu asifiwe. Jina lipo, lakini mwenyewe hayupo. Lakini ana malengo. Nimejiandikisha kwa hii shirika ya wanaume. Kwa sababu gani? Najua siku hizi wanaume wanaonekana wako committed sana.
Hata siku nyingine kulikuwa kunaendwa sijui ni wapi, mwanaume fulani alipoteza brother yake mbali. Wanaume wakafanya nini? Wakaangalia ni gari gani itatosha watu wa kwenda huko, na kulikuwa kwa mbali. Anasema kwa sababu hiyo ndio nimejiunga kwa hii ushirika, lakini ndani yake hamna ibada. Hamna ibada. Lakini yuko kwa ushirika. Kwa sababu gani? Ana malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malengo lake alilonalo si kama hili Yesu alilolisema. Ndiposa sasa huyo anamwabudu Baba, lakini ndani yake hamna kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema tunapoifahamu kweli, hiyo kweli itatuweka huru. Haleluya. Kwa hivyo unapomwabudu Baba katika roho, katika kweli, hautakuwa mwabuduo wa kitabuni na ushirika haupatikani. Sishangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa nyingine nazungumza, nashirikiana vizuri sana na wadada wangu, viongozi wetu wa wadada hapa kanisani. Sema mama, kwa listi yangu naweza kuwa na majina kama 35 kwa my group, but how active members hata wapiti 10. Sasa hao ni wale ambao si waabudu halisi, maana ndani yao hamna ukweli. Haleluya. Anatuma 50 bob, anatuma 100, lakini ushirika haukuji, haukuji, haupatikani, haupatikani. Sinulizie jirani, wewe ni mmoja wao. Yaani imeandikwa kwa kitabu cha Chairlady na treasurer wetu wa church na secretary Mrs. Maina. Haleluya mami. Ni secretary wetu wa wadada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana listi ya wadada. Wengi tu, kitabu imejaa majina ya wadada. Lakini akiwaita ushirika hawafiki 50. Na ni kweli jameni, ambayo ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ingawa siku hizi tunaona kuna revival fulani hata kwa ushirika wa wanaume. Majina kwa kitabuni ni mengi, lakini ukija usiku ya ushirika unaona wanaweza pita 20 at least. Jameni, tuwapigie makofi. Lakini hapa wanaume ni 20 kweli? Wanaume haleluya. Tunyoshe mikono wanaume, acha wangu nikunje. Wanaume tunyoshe mikono. Haya, wengine wanasahau kama ni wanaume. Na mimi naona wandevu lakini wanyoshe mikono jameni. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Mungu awabariki sana. Si umeona mikono ni mingi ya wanaume? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kiongozi wa wanaume akiwaita, mnakuwaga wapi wenyewe my brothers na my sons? Amen. Hallelujah wanangu. Hallelujah kina baba. Hallelujah wapendwa. Hata wengine wanaogopa kunipungia mkono jameni. Si unipungia mkono tu. Yesu aliingia kanisani na viboko, lakini huyu dada hana viboko, ana maneno tu ya kukusaidia ili uwe mwabuduo halisi. Bwana asifiwe sana. Uwe mwabuduo halisi. Waabuduo halisi wanakuwa ndani yao, wanasukumwa ndani yao, kuna kitu kinawasukuma waende mahali waabudu. Amen. Bwana asifiwe. Ibada yao haishi. Na akipata mahali ambapo wengine wapo kwa ibada, inamsukuma aende ajiunge na wengine, maana ni mwabuduo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kuna kitu kinamchochea. Ndani yake kuna ukweli, anapenda kujiunga na wengine, maana anajua mahali ambapo Biblia inasema wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, Bwana yuko hapo. Naye anasema Bwana akiwa niko hapo, hata mimi niko hapo, ili Bwana akutane na haja zangu, akutane na mahitaji yangu. Bwana leo anaweza kunikosoa, anaweza kunielekeza. Mwabuduo halisi anapenda mahali palipo na ibada. Kwa sababu gani? Ibada inachochewa ndani yake. Amen. Bwana asifiwe. Waabuduo halisi jameni.
Yesu akamwambia mwanamke, Baba anawapenda kama hao wamwabuduo Baba katika roho na katika kweli. Amen. Si waabuduo wa ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mwabuduo wa ujanja. Amekuja tu aonekane. Lakini huko moyoni hayupo, yuko kando. Bwana atusaidie leo tuwe waabuduo halisi. Ibada itoke ndani yetu. Na wakati ambapo ibada inatoka ndani yako, hautasukumwa. Utakuwa saa zote, kila wakati ambapo kumetangazwa ibada, utakuwa unapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata huko kwa home church zetu huko, Viongozi wa hizo home church zetu hizo HBC wana majina mengi, lakini watu hawapo. Watu hawapo. Bwana asifiwe. Lakini kitabu iko na majina mingi. Kwa kiongozi wa HBC majina ni mengi, lakini saa ya kukutana hawapo. Wako wapi? Wanataka kale kawimbo cha kalikuwa kanaimbwa na Kinondoni Revival Choir. Ndugu, tunakutafuta, uko wapi? Ibadani hatukuoni, waenda wapi? Kwenye mikesha tukitangaza hatukuoni. Kwa ushirika wa wadada hauonekani, uko wapi? Mpaka wanalia jameni, uko wapi? Uko wapi ndugu yetu? Haya, huwa umeenda wapi? Siniulizie huyo ndugu, huwa umeenda wapi? Hey. Hakuna mahali ameenda. Ni kwa sababu ndani yake tu ile ibada haina msukumo. Bwana asifiwe sana. Ndani yake kile kisima ambacho kinaamsha, kinasukuma, kinabubujika kufanya ibada, kimenyamaza ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anakaa yupo, hayupo. Mshasikia hiyo? Yupo, hayupo. Kwa maana hakuna kitu cha kumsukuma ndani yake. Bwana atusaidie leo tuwe waabuduo halisi. Tunaomwabudu Baba katika roho na katika kweli. Na unapomwabudu Baba katika roho na katika kweli, ndani yako hautasikia kulazimishwa kufanya ibada, maana inachemka, inaongozwa, inasukumwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwabuduo halisi, ibada humhimiza ndani yake, huifanya ibada, maana inahimizwa ndani yake. Ibada inatoka ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa ibada inakaa ndani yake ama inahimizwa kutoka ndani, huyu mtu hatakosa ibada. Yeye atafanya juhudi zake zote apatikane mahali ambapo kunafanywa ibada, kwa maana ibada iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ibada ikiwa ndani yake, kuna kisima fulani ambacho kinabubujika saa zote, kinamsukuma, kinamsongeza mahali penye ibada. Amen. Maana mahali palipo ibada panapatikana ukombozi, panapatikana himizo, panapatikana maonyo, ili mtu huyu akamilike, awe sawa, awe mwaminio mzuri. Atahimizwa kupatikana mahali pa ibada na kitu kilicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi mwabuduo huyu ambaye anaitwa mwabuduo halisi, huyu ni mwaminio. Huyu ni mtu aliyemwamini Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si wa kuabudu tu, anamwamini Bwana Yesu. Nikiwa namwamini Bwana Yesu, siku zote ndani yake kuna kitu ambacho kinafanywa upya kila siku, maana ni Bwana Yesu anamsaidia na ni Roho Mtakatifu ambaye hufanya hilo himizo ndani ya mwaminio huyu. Tusome kitabu tena cha Yohana mlango wa 7 mstari wa 37.
Yohana 7, anza kusoma kuanzia mstari wa 37, tusome mpaka 39. Tusaidie kusoma Pastor.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ehe.
Ni aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeona sasa Yesu anaeleza vizuri, akitangazia watu ya kwamba kila anayesikia kiu aje kwake anywe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe akija kunywa katika kile kisima ambayo Yesu anawapatia, anasema ya kwamba hicho kisima ambacho Yesu anawaita awanyweshe, anawanywesha ili wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wamwaminio huyo Bwana Yesu, ndani yao kuwe na kisima, ama roho ya Kristo inapokaa ndani yao itatengeza hicho kisima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hicho kitu ambacho humsukuma mtu kufanya ibada huwa ni Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani ya mwanadamu, ndani ya mwaminio. Alafu anasema katika hicho kisima kitakuwa kitafanya kuwa na chemichemi ya mito. Sema mito. Bwana asifiwe sana. Ndani ya huyo muaminio, yule ambaye amemwamini Bwana Yesu, amemkaribia Bwana Yesu, amekunywa yale maji ambayo Yesu alisema kila anaye kiu aje kwangu anywe. Na anapokunywa haya maji huyu mwaminio, ndani yake kutakuwa na chemichemi, kutakuwa na mito inayobubujika kila siku, kinabubujika kimto cha huyo mwaminio. Haleluya. Kwa hivyo huyu Roho wa Mungu tunapomkubali akae ndani yetu, roho wa ibada akikaa ndani yetu, itakuwa kama mito ambayo ndani yako itakuwa inabubujika kila siku. Haleluya. Haleluya. Itabubujika kwako hiyo mito ya maji. Na hiyo mito anayosema, anasema ya kwamba itakuwa ni yule Roho ambaye watampokea hawa waaminio. Maana siku hiyo Yesu akisema alikuwa Roho hajaachiliwa. Maandiko inasema maana Yesu alikuwa hajatukuzwa, Yesu alikuwa hajaenda. Lakini wakati akiwaambia haya maneno ya kwamba nitakaponikaribia na mpate hiyo mito ya maji ndani yenu, ni yule Roho ambaye atatumwa na Baba akae kwenu. Haleluya. Roho anapotumwa na Baba akae kwetu, tayari ameshatumwa, yuko ndani yetu. Na ikiwa yuko ndani yetu, ndiye anafanya hiyo mito yetu ndani yetu iendelee kububujika, ibada, sifa, utumishi. Yani hiyo mito itabubujika vitu vingi, lakini ni Roho wa Mungu ambaye ametumwa aje akae ndani yetu. Haleluya. Na tunapomkubalia huyo Roho ambaye ametumwa akae kwetu, hiyo maji ama hiyo mito ya maji itakuwa ikibubujika kila siku. Ambie jirani, mito yako itabubujika. Haitashikwa na ukame. Maana umeambiwa kwanza ni kama kisima, lakini ni mito ibubujikayo. Na inafanywa hivyo ni Roho Mtakatifu ndio huifanya mito ya ibada yetu iendelee kububujika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo hii mito imeumbika ndani yako, imeumbika ndani ya moyo wa mwaminio, hatasukumwa kuabudu, Hatasukumwa kutumika, hatasukumwa kutenda chochote kwa ajili ya Bwana, maana ndani yake kuna mto unaobubujika utumishi, kuna mto ndani yake unaobubujika ibada, kuna mto unaobubujika ndani yake kutendea watu wema. Yaani mto utaendelea, utaendelea mto. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, tunahitaji huyo Roho ambaye hutusaidia. Amen. Ndani yetu kububujike maji, kufanyike mito ambayo itakuwa haizuiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mito siku zote, mto unapokuwa mahali, wakati ambapo mafuriko yameendelea, hautazuiliwa mahali popote, utapita, lakini lazima uwepo mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mto huo ukiutamani unaweza kuumbika kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumesema kumbe mwabuduo huyu halisi ambaye Yesu alikuwa anamtaja anaweza kuwa mwabuduo mzuri iwapo amemwamini Bwana Yesu. Anaitwa mwaminio. Yesu akasema hapo mbe mlango wa 7 ya kwamba wale waniaminio mimi, hiyo mito ya maji ya uzima, ya amani, ya utumishi wa ibada itakuwa ndani yao, haitapotea kwako, kwa maana ni Roho Mtakatifu anaifanya hiyo mito kuendelea kububujika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu atatusaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu, atatusaidia kuyafanya makusudi ya Mungu kwa wakati ulioamriwa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufundisha, atakuonya, atakuelekeza, atakuonyesha kitu kinachokufaa kufanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakuwa mwabuduo mzuri, maana unajua mimi ni mwabuduo halisi, lakini ibada yangu ambayo Mungu amenipatia niifanye kikamilifu ni ya namna hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua tuna kanisani watu washirika wa zamani, lakini hajui yeye anaweza tumika wapi kanisani. Bwana asifiwe sana. Na yuko mshirika wa miaka mingi hapa. Tata kikuonyesha nikija kwa hii church, Ilikuwa huyu mtoto alikuwa class 1 na saa hizi hata amemaliza university. Kuonyesha ni miaka mingapi amekuwa kanisani? Zaidi ya 20. Bwana asifiwe. Lakini bado hajijui anaweza tumika wapi kwa ibada yake. Haleluya. Hajielewi ya kwamba mimi mwabuduo, kama ni mwabuduo halisi, ninapomwabudu Bwana mimi nastahili pia nifanye nini? Hajui. Ni kuonyesha hajampa nafasi huyu Roho ambaye huvifanya visima, hufanya mito ikabubujika ndani yako. Mto unapobubujika katika maisha yako, unabubujika ukikuonyesha cha kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mto huo utakuonyesha jinsi utakavyomtumikia Mungu. Mto huo utakuonyesha jinsi unavyomwabudu Mungu. Hautakuwa unalazimishwa hapa na kuambia na praise muinua mikono kwa Bwana, lakini uko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku moja binti yangu mmoja anampenda anaongoza ibada hapa mara nyingi. Akasema leo praise team na sisi tupige kama church, tupige makofi kama church. Si hao wakiwa hapa mbele wanachangamka, lakini sisi vile wanavyotuona, akasema tafadhali jameni, tupige mikofi kama church. Vile wanavyo wakaanza hivi. Sijui ilikuwa ni ibada gani, kama ni ibada kama hii mtu anakumbukaga. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuache kukaa tofauti, sisi ni wamoja na hawa, tupige makofi kama vile wanapiga, si ndio? Na wote wakafanya hivi. Na alikuwa amesimama hapa huyo binti yangu mzuri. Tupige tu kama church vile wanavyo kuonyesha. Mara nyingi tunakuja mbele za Bwana kama hatujui ya kwamba tumekuja mbele za Baba. Haleluya. Tunastahili kumpa Baba yetu ibada.
Haleluya. Na tayari sisi wenyewe tumejileta kama dhabihu mbele za Mungu. Haleluya. Tutafanya vile Mungu anataka siku hiyo. Hautakaa tu mwenyewe vile unavyokaa. Utakaa kama Mungu apendavyo. Utaabudu kama Mungu apendavyo. Utaabudu. Kwa maana Yesu akamwambia huyu mwanamke, Baba anawapenda waabuduo kama hao. Wanamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Na mahali kuna ukweli, hutaona mtu mwenye ukweli amejikunja kunja. Ukiona mtu amejikunja kunja, jua ndani yake hamna kweli. Niulizie jirani, je, wewe ni yupi? Haleluya. Wewe ni mwabuduo wa aina gani jameni? Umekuja kwa ibada ili siku kikujiwa watu wakuje wengi kwako, ama unapokuja mbele za Baba unamwabudu katika roho na katika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo juzi tukishindikia mwili wa ndugu yetu Moses. Yaani magari, hiyo njia ni ndefu, lakini magari yalikuwa mengi. Personal. Nilikuwa naona ile gari ya mchungaji Christina ndiye kubwa. Nilienda ona nyingine kubwa hapo katikati. Akasema na hii ni ya nani? Ni waabuduo tu ambao wanakuja siku hiyo washindikize ndugu. Lakini saa nyingine hawaonekani. Anataka aonekane huko ili naye ashindikizwage. Haleluya. Bwana asifiwe. Aonekane kwa msafara, na yenyewe ilikuwa inakaa kifahari. Majidude makubwa makubwa yameongezana. Lingine hata alikuwa na kitu kiko hivi hapo juu. Lakini pengine hata sasa ukienda hapo nje hutaliona, maana saa nyingine anaenda business zake. Maana si yule wa halisi, ni yule anakuja ili jina lake lisipotee kwa kitabu cha chairman. Haleluya. Bwana asifiwe. Jiambie leo nitakuwa mwabuduo halisi, sitakosa mahali pa ibada ya Mungu wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu anatafuta wamwabuduo katika kweli, wamwabuduo katika roho ya kupenda. Na ikiwa moyo wako unampenda Mungu, hutakosa mahali ambapo jina la Bwana linatajwa. Ibada iko mahali pale, utapatikana, maana kuna kitu kinakusukuma ndani yako. Haleluya. Lakini ukikosa kitu ya kukusukuma, Bwana asifiwe, tuseme pole kwako. Amen. Simwambie jirani, anaweza kusikia vibaya, maana pengine anajijua ni yeye, lakini tayari nimempatia hiyo pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana unapokuja kwa mbele za Bwana kwa ibada, kwanza ujue ya kwamba Bwana anataka moyo wako. Haleluya. Anataka nafsi yako iwe kama dhabihu mbele za Bwana, ili mnapoifanya ibada yako Mungu aikubali wakati ambapo anauona moyo wako na utayari wa maisha yako. Ibada yako Mungu anaikubali. Lakini usisahau kwamba kuna kukubaliwa na kufanya nini? Kukataliwa. Haleluya. Hasara inapatikana hapo sasa, ya kwamba umekuja ibada, lakini kumbe ibada inafanya nini ya kwako? Imekataliwa. Inakuwa haina maana. Kama Mtume Paulo alipoambia Wakristo Warumi ya kwamba mnapokuja, mnapojitoa kama dhabihu mbele za Bwana, ibada yako ndipo inakuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jameni, si hapa Nairobi tumekuja kufanya vitu vya maana vya faida. Basi katika ufalme wa Mungu tafuta kufanya kitu cha faida, usiwe kwa hasara yako. Sasa hapo nitaambia, umwambie jirani, ambie jirani usije kufanya ibada kwa hasara. Asante sana. Asante kwa yule ameambia jirani, pole kwa yule ambaye ameangalia jirani yake akamwogopa, kwa maana anamheshimu sana, alimwambia kitu cha kumstua kama hicho. Bwana akusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu naye ni nini? Ni ile nguvu itokayo juu. Haleluya. Ni iwapo ni nguvu itokayo juu inapopata nafasi katika maisha ya mtu, hata tulia bila kumpatia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu ni nguvu itokayo juu kwa Bwana, itakayo kwa Baba. Ninapotoka kwa Baba, hiyo nguvu inakulazimisha Inakusukuma. Yaani utakuwa saa zote ukisikia kuna ibada, inakuruhusu, inakusukuma uende ufanye ibada. Maana unajua kabisa mimi ni kama dhabihu mbele za Baba, na dhabihu ni lazima ipatikane mahali pa ibada ili ibada yangu ikubalike. Unasukuma na hiyo nguvu itokayo juu ikusaidie kufanya jambo, na iwapo hii nguvu iko ndani yako, haukosi chochote kwa ajili ya ibada ya Mungu wako. Haleluya! Hautakosa. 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 Some andiko lingine. Naona muda wetu umeenda. Naona hicho mtu apiga piga hicho kinanda ati ananiambia niko karibu kumaliza. Namaliza dakika chache. Tusome kitabu cha Matendo. Barikiwe sana watu wetu ambao wanatukumbusha kuweka wakati. Bwana asifiwe sana. Wabarikiwe sana. Wako pale kutukumbusha ya kwamba muda umesonga ama umeyoyoma, unastahili kumaliza kwa dakika fulani. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo mlango wa pili fungu la kwanza hadi fungu la 4. Matendo 2. Matendo mlango wa pili fungu la kwanza tusome hadi fungu la 4. Ndio.
Mbinguni kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 41 mpaka 42.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Amen. Ndio.
Wakawa wakidumu katika mafundisho, katika fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali.
Ehe. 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 Amen. Haleluya. Hebu tusome huo mstari wa 20 wa 43.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
Ndio.
Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kitu hapo? Walipokaa mahali pamoja, ikaja hiyo nguvu kutoka juu na ikashuka kama ndimi za moto na ikawa juu yao, wakanena kwa lugha zingine. Na si kunena tu wakanyamaza, hiyo nguvu ambayo ilishuka kutoka juu ikawawezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kila mmoja, yani wakawa mashahidi. Ukiendelea kusoma vizuri hiyo mistari tumeirukaruka. Wakapewa nguvu ya kutoka nje na kushuhudia watu. Haleluya. Ndipo hapo 41 nasema ya kwamba kanisa likaongezeka. Wakati huo haikuongezwa na hizo ndimi, iliongezwa na vile watu walivyojazwa na hiyo nguvu ndani yao, wakapewa nguvu ya kutoka nje kwenda kuihubiri Injili, kuambia watu habari za Yesu, yule mliyemsulubisha alifufuka. Na ndiyo nguvu hiyo inatusaidia hata sasa, inaweza kuwakomboa, maana tumeiona hiyo nguvu imetukomboa, imetutia nguvu, imetuondoa uoga. Wakaenda wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ikiwa ndani yetu, hiyo nguvu ikiwa ndani yako, hautanyamazia Ukristo ama wokovu wako, utakuwa na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Maana hiyo nguvu ni ule mto ambao hububujika ndani yako, na huo mto unapobubujika yale maji yatakufanya usitulie mahali, uwaambie watu kuhusu Yesu. Haleluya. Ndio tunaona kanisa hilo likaongezeka wakati huo, kwa muda mfupi watu wakaongezeka, Walikuwa wameachwa wale mitume na wanafunzi wa Yesu, walikuwa namba yao hawajapita 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipoipokea hii nguvu, ikawasukuma, ikawaongeza nguvu, ikawatia ujasiri, ikawajaza ya kwamba hawawezi kunyamaza bila kuambia watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hiyo nguvu ikawasaidia ya kwamba wakae mahali pamoja wakijengana, na akakaa katika fundisho la mitume. Yaani hiyo nguvu inawatia hamu tofauti na za kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ikawasaidia kuketi katika fundisho la mitume, wakafundishika, wakabatizwa, na alipobatizwa wakaendelea, maana hiyo bubujiko inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Huo mto ukawa unaendelea, wakaendelea kulifanya kanisa la Kristo kuongezeka kwa hilo kikundi kidogo ambacho kilikaa mahali pa juu. Nguvu kutoka juu ilipowashukia, wakapata ujasiri, wakaondokwa na uoga, wakaendelea kuitangaza injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapawa kiu ya kupenda kuketi miguuni pa mitume wafundishike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo nguvu inapokaa ndani yako, hiyo nguvu inayokusukuma kufanya ibada itakusaidia pia kwenda kuwitness. Hautaketi mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hutasema mimi si mwinjilisti, mimi si mtume, mimi hata si kiongozi yoyote. Wewe ni mshahidi wa Yesu. Iwapo roho ya Kristo imekaa ndani yako, utapata kusema uweza wa Kristo kuwafungua wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ndiye yule mwabuduo kamili halisi. Sema mwabuduo halisi. Haleluya. Anaabudu na chemichemi ndani yake. Haabudu akinyamaza, anaabudu akienda kuambia wengine habari za Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuambia ya kwamba hapo chemichemi hiyo ikiwa ndani yako, hautakosa kitu cha kupeana. Haleluya. Tusome andiko la mwisho nikuonyeshe wale watu wengine ambao roho ya ibada ilikaa ndani yao. Na wao kusema tunaabudu tu hatufanyi chochote. Mungu aliwasaidia, aliwatumia kupatia mtu kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu hicho cha Matendo mlango wa 3 fungu la kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda.
Aha.
Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona waabuduo wazuri hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua time ya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wamejua time ya ibada. Wanaenda hekaluni saa ya kusali ambayo imetangazwa, wanaijua ni ya kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini vile wanavyoenda, maandiko yanasema ya kwamba walipofika pale kwa mlango, lango ambalo lilikuwa inaitwa mlango ulio mzuri, kuna mtu kiwete tangu kuzaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaketi pale mlangoni, anakuja akiwekwa hapo na watu wake ili angojee wale watu wanakuja ibada, wanakuja kusali, wampatie sadaka. Badala ya kupatia Mungu, apatie huyo kiwete sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipowaona hawa jamaa wawili, wamejua time yao ya kuabudu, wametembea tu, lakini ndani yao kuna nguvu tofauti iliingizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa si wale wa kawaida. Hao walikuwa kuna kitu kingine kiliingizwa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Na alipokijua kiko ndani yao, wakasema hasa huyu mtu amezoea kupewa mang'otole huyu, makobole huyu, na mandazi, na mandizi na mavakado zile zimeoverripe, anapewa tu amejaza huku huko, maana hiyo ndio kitu anakulaga nayo. Lakini hawa watu wamekuja time yao ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawana hizo mangotole, hawana makobole, hawana mavakado, hawana madizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanajua wana kitu ndani yao. Haleluya. Wanajua wana nini? Kuna kitu ndani yao kinaweza kasaidia huyu mtu aache kukaa hapa kuja akipewa mangotole na makobole na madizi ya kuiva ya kuoverripe. Leo huyu mtu tunampa kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwabuduo halisi hakosi kitu cha kumpa mwingine. Haleluya. Sijui kama utapenda hiyo ama utaona hiyo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwabuduo halisi hakosi kitu cha kumgawia mwingine. Haleluya. Maana hawa wanamwambia wewe tutazame sisi, maana huyo mtu ni kiwete lakini macho inaona. Anasema hapa wanaume wamevaa smart namna hii, bila shaka hapa sitapewa mandizi ya kuoverripe, hapa sitapewa avocado ya kuharibika, hapa sitapewa kobore, hapa nitapewa kitu ya nguvu. Lakini ona wanaume wanamwambia nini? Ndugu, tuangalie vizuri. Mwenyewe tayari ametoa macho. Anasema hapa leo nafikiri nitapewa mayuro hapa na madora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wanasemaje? Tutazame sisi, fedha na dhahabu hatuna, lakini, haleluya, sema lakini, kuna kitu kupita dhahabu, kuna kitu kupita fedha. Wamekibeba hawa waabuduo halisi, wamebeba kitu cha nguvu kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko mandizi. Wamebeba na wamekielewa kiko ndani yao. Haleluya. Ukiwa mwabuduo halisi utajua wewe si wa kawaida. Wewe hujabeba vitu vya kawaida. Kuna kijito ndani yako, kuna vitu vya thamani ndani yako ambavyo mwingine anavihitaji, haviko na mtu huko nje, viko na mwabuduo halisi ndani yake. Bora amejua. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakajua wana kitu tofauti kando na dhahabu, kando na fedha, kando na mapeni mapeni, lakini wana kitu ambacho huyu mtu anakihitaji. Na hata mwenyewe alikuwa amezoea hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyewe alikuwa amezoea hiyo hali. Anapewa tu mangotole, anapewa tu makobore, anapewa tu madizi ya kuoverripe. Amezoea, hata hajui ya kwamba kuna watu wana vitu tofauti kando na makobole. Hakujua. Akajua kwa wale waabuduo halisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanamwambia tutazame sisi, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho tunakupatia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti, waliyemuua na akafufuka. Kwa jina hilo simama na uende. Maandiko yanasemaje? Vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, akasimama, akamtukuza Bwana, akaingia hekaluni kama wengine wanavyoingia, akaondoka mlangoni, kwa maana kuna watu waliojua kitu walichobeba. Uliza jirani, wewe unajua umebeba nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Ukijua kitu ulichokibeba hutajiachilia hovyo hovyo. Haleluya.
Utapeana kitu hicho kwa anayekihitaji, hautakikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutawacha watu wanakaa hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Unamtoa mtu mahali ambapo amezoea. Aliyebeba kitu cha nguvu anamtoa mtu mahali amezoea, anamweka mahali pa ibada, anamfanya huyu mtu apate nafasi ya kumtukuza Mungu kwa nguvu zake, kwa miguu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hiyo ni zamu ya mwabuduo halisi. Siwambie jirani, naogopa jirani yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni nani? Ni zamu ya mwabuduo halisi. Ajue anabeba nini. Akijua amebeba nini, atakigawia mtu, amtoe mahali, amweke mahali pa kuingia, mahali pa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Mungu anawatafuta waabuduo kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninaamini utatamani kuwa mwabuduo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiwa mwabuduo halisi hautakosa kitu cha kumpa mtu. Haleluya. Utaacha kupeana pesa, utapeana matumaini. Haleluya. Bwana asifiwe. Utaachana na kupatia watu manguo za kuliwa na mende, utamtia mtu matumaini, utamwonyesha njia, maana ndani yako kuna chemichemi ambayo inafanya ibada kwa Mungu wako. Naomba usimame. Haleluya. Mwabuduo halisi. Baba anamtafuta kama huyo. Mwabuduo halisi anajua alichokibeba. Mwabuduo halisi ndani yake kuna kitu tofauti, kuna chemichemi ambayo inamsongeza kwa kuabudu, kwa kutumika, yani kufanya huduma kwa Mungu wake. Mwabuduo halisi hakosi kuyajua makusudi ya Mungu kwa wakati ulioamriwa. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu umenileta mahali hapa kwa makusudi. Hukunileta niwe mwabuduo wa kawaida, unatamani niwe mwabuduo halisi. Maana ikiwa mwabuduo halisi, nikiwa naye kuamini wewe, utafanya ndani yangu kuwe na mito itakayobubujika, itakayofanya kuwanywesha wengine maji hayo ambayo unayafanya kumiminika ndani yangu. Itakuwa ya msaada kwa watu wengi, haitakuwa kwa faida yangu ya peke yangu, maana umeniweka kwa wakati kama huu kwa makusudi yako ewe Bwana. Haleluya, haleluya. Tela mahasantara rabosi kabasaya. Utukuzwe Mungu wetu unayetupenda, uhimidiwe Yesu ambaye uliwatafuta waabuduo halisi, maana ulisema wanaomwabudu Baba katika roho na katika kweli, Baba na watafuta watu hao. Bwana, siku ya leo tuko hapa. Oh Bwana, ukatupate sisi ili chemichemi hiyo ya hayo maji ya hiyo mito iwezayo kumiminika ndani yetu uzima, iwezayo kuwashibisha na kuonyesha wengine, isije ikakoma ndani yetu katika jina la Yesu Kristo.